Kwa sababu siasa yetu imejikita katika mizizi ya vile mtu ako na mali, vile mtu ako na mali, vile anavyoonekana na vile mtu amesoma. Lakini ukienda Marekani, siasa ya Amerika is based on issues. Siasa ya Amerika imejikita mizizi ndani ya issues. Lakini Kenya mnachagua viongozi wabovu, mnaanza kulia. Hata mimi nilichagua kiongozi mbaya na ninalia. Come 2027 tujiulize tulikosea wapi. Turudi nyuma tuchukue yule mtu ambaye ako na issues. Tusichukue mwanasiasa, tuchukue kiongozi. Kwa sababu tukiendelea kuchagua hao wanasiasa watakuja wanatupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, alafu wanajificha, wanakula vinono. Unaona wamengojea miaka 2 tena watarudi watudanganye tena, wajifiche wakule. My friend, tuelimishane wa Kenya, tusifanye haya makosa yenye walisema okatene, alafu mwishowe tunalia, tunarudi huku tunasema tena huyo ni mubaya, tena tumtoe. My friend, hii maneno ya Mheshimiwa Ruto kupatiana vitambulisho, hii maneno ya Mheshimiwa Ruto kupeana vitambulisho kwa wageni, as the custom goes, during the old days, kutoka wakati wa Kenyatta, wakati wa Moi, wakati wa Kibaki, wakati wa Uhuru, total screening was done at the borders. Screening ilikuwa inafanywa pale kwa mpaka. Mpaka ukiwa mgeni unatoa kitambulisho ya nini? Kitambulisho ya babu na hata babu ya babu yako. Sasa hii inaleta ina threaten insecurity ya Kenya. Haya, hao wageni they are coming to scaffold. Wanakuja kung'ang'ania vinafasi vidogo ambavyo Wakenya wangepata wapate mkate yao. Hao pia wanakuja kung'ang'ania hiyo mkate. Kazi Kenya hakuna. Mnaleta Wakenya wajae Kenya na Wakenya wenyewe wameshindwa hata kujimudu. Mr. Speaker, anataka kusema hivi. Ruto ana njama ya kuiba kura 2027. Hiyo ni uongo ama ni kweli? Ni yako. Hiyo ni maoni yako, sawa, mimi nasema uongo, lakini ukiangalia ukweli ndani humo, acha nikuelezee kama ni uongo, wewe unasema uongo. Nisikilize. Mbona amengojea, mbona wakifanya census za 2019 waliruka hizi kaunti tatu nne, waliruka hizo kaunti nne wakaziweka kando, wasifanyie census, wakasema wasiweke kando. Mbona saa hii ndiye anaona aende apeane kule vitambulisho? Ujiulize hiyo swali. Hiyo ni njama ya kuiba kura 2027. Yes, come, come.
Thank you, Mr. Speaker. My information is that there is no exclusion of the northeastern members of this country in the census of 2019. Everyone participated in the census of 2019. Only that somebody raised a question about the outcome of that census. And that is why some individuals Want the census of 2019 repeated in the northeastern province. So it is not a matter of that region being omitted in the census of 2019, but rather the results being challenged in court and the court declaring that that has to be repeated.
Bwana, ilikuwa information bwana.
Asante sana. Asante sana kwa kunipatia hiyo information, lakini wacha nikwambie hivi my friend. Hiyo ilikuwa ni njama. Ukiona kitu inakuja namna hivyo ni njama ya mtu mwerevu kuliko wewe vile uko hivyo. Unaweza muangalia ni mfupi kuliko wewe, kumbe wewe ndio mfupi zaidi kuliko yeye. Nikimalizia Mr. Speaker, sisi wa Kenya tuangalie kwa umakini ndani ya wabunge, magavana, maseneta, ma MCA wote ambao tulichagua 2022 kuja 2027, angalia mtu umuulize vile tulikutuma ndugu yangu, ulikuja ukaniomba kura. Hata mimi nitamuuliza ulikuja ukaniomba kura, lakini niambie umefanya nini na nini. Kama ni barabara, niulize kama huko kwetu Bungoma, kama amenijengea barabara sawa, kama amepeleka watoto kadhaa shuleni, amesaidia maneno ya basari sawa. Lakini kama hakufanya chochote, hata wengine wanatuletea mbolea ya mawe yenye ililetwa na huyu nani. Sasa mahindi ukipanda, mahindi inabaki yellow na inakuwa tu namna hii. Sasa mbunge kama anaweza mrudisha, hawezi kujadili kwa bunge. Ukienda kwa bunge, wabunge wengi wakiendelea na miswada watu wanajadili, ya amelala. Ya amelala tu. Sasa mbunge kama huyo ukimrudisha tena, my friend, ni kama you are just boiling stones, wasting firewood, boiling stone. Asante sana Mr. Speaker.